Napenda vile unipenda, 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 unipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Mungu aliyeviumba, Mungu aliyeviumba videge, maua, hatasahau watoto kweli huwapenda. Unipenda, unipenda, unipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Tufumbe macho tuombe kabla ya kuanza somo siku ya leo. Na tumetembelewa na wazazi. Mzazi mmoja atatupatia ombi. Haya, mama atupatie ombi.
Tuombe. Asante Baba, asante tunakushukuru kwa ulinzi wako tangia asubuhi mpaka kutufikisha masaa haya, jina lako litukuzwe. Baba, tazama tena tunaanza somo letu Baba, tunaomba Baba haya yatakayofundishwa yaingie katika vichwa vyetu na kutujenga katika safari ya kwenda mbinguni. Tunaomba Baba, sisi watoto ukatupe utulivu tuweze kusikia, hatimaye jina lako likapate kutukuzwa. Tunaomba haya katika jina lako, amen.
Watoto wao. Watoto wao. Sasa leo tumekuja kuhitimisha safari ya rafiki yetu nani? Luka na nani? Sema kwa nguvu, Luka na Ole. Wangapi wanakumbuka habari za Roho Mtakatifu aliyejaza watu katika Biblia? Haya mambo makubwa. Punga mkono, punga mkono sana, nataka mnitajie hawa watu. Roho Mtakatifu alijaa kwa nani? Tulijifunza siku ya kwanza. Kwa nani? Nani? Taja unayemkumbuka, taja unayemkumbuka. Hii ndio kwa tulikuwepo wote au mmeacha peke yangu? Kwa nani?
Zerubabeli.
Amekosea pia, anaitwa Bezaleli. Mwambieni wow. Yes. Tulijifunza habari za Bezaleli. Mtu mwingine? Mtu mwingine? Tulijifunza habari zake.
Daudi.
Jamani mwambieni wow. Yes. Mwingine? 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 Yaani nimekumbuka Bezaleli na Daudi tu. Wengine nimewasahau. Nani anamkumbuka mwingine mmoja? Jamani, mbona mnanisikitisha? Dada umemkumbuka eh?
Sauli.
Sauli ambaye baadaye aliitwa Paulo, mbeni wao. Yes. Mwingine nani? Wako nane. Mwingine ni nani? Taja jina, useme tu mimi, taja jina. Taja jina, mwingine ni nani? Na wote mlikuwa mnakuja na tukajifunza pamoja. Sasa niwakumbushe. Tulijifunza habari za Bezaleli aliyekuwa fundi wa kujenga. Tukajifunza habari za Musa ambaye aliongoza wana wa Israeli, sawa eh? Tukajifunza habari za Yoshua, si kweli? Ambaye mara baada ya Musa kufa, Yoshua aliongoza wana wa nini? Wana wa Israeli. Tukajifunza habari za Mtume Stefano. Mmekumbuka eh? Yes, ambaye hata katika mateso Roho Mtakatifu alimpa nguvu za kushinda. Tukajifunza habari za Paulo. Yes, habari za Paulo. Baada ya Paulo tukajifunza habari za Filipo. Baada ya Filipo tukajifunza habari za nani mwingine? Nani mwingine? Daudi amekwisha kutajwa. Sasa kisa kinaendelea. Kisa kinafanya nini? Kisa kinaendelea na hatimaye kinaisha. Sikia kwa makini. Leo usiposikia kwa makini, huko nyuma kote unakuwa hakuna kazi. Luka! Luka! Nimekuwa nikikuita kwa dakika 10 sasa. Usitake nikufuate huko juu. Luka ameitwa kwa dakika ngapi? Dakika ngapi Luka ameitwa? Anaambiwa usitake nikufuate huko wapi? Huko juu. Luka anaamka usingizini. Anaamka wapi? Anaamka usingizini, anafungua macho, anamwona mama yuko mlangoni. Mama yuko wapi? Mlangoni. Luka anamuuliza mama, mama, kwani niko wapi? Mama anamwambia, mwanangu, uko nyumbani na baba yako yuko ndani ya gari anakusubiria akupeleke shule kabla ya kwenda kazini.
Akasema, mama, kweli nimekuwa nikiota ndoto ya ajabu sana. Mama akamwambia, itakuwa ndoto nzuri sana, ndio maana umeshangaa kuwa uko wapi saa hizi. Mama akamwambia, mwanangu, jiandae uende shule, ndoto hiyo utanisimulia baadaye. Luka kwa machozi. Kwa nini? Akamkumbatia mama yake na mama akamwombea, akatoka akamwandaa kwa ajili ya kwenda wapi? Kwa ajili ya kwenda shule. Akaingia kwenye gari. Baba anamwambia Luka, mbona umechelewa kuamka sana leo? Akamwambia, baba, nimeota ndoto ya pekee sana. Nimeota ndoto ya pekee sana. Nimeuona mji mzuri wa mbinguni. Nimeona Yerusalemu. Nimeona Yerusalemu. Nimekutana na watu maarufu ndani ya Biblia. Luka akamuuliza baba yake, baba, ungependa kumwona nani mbinguni? Baba akamwambia, ningependa kumwona Musa, Daudi na Paulo. Luka akamwambia, baba, nimewaona hao watu kwenye ndoto. Kwenye nini? Kwenye ndoto nimeona hao watu. Baba akamwambia, mwanangu, utakuwa kwa ndoto pekee sana usiku wa leo. Natamani siku moja twende mbinguni, mimi, wewe pamoja na mama yako. Luka akafurahi sana, akamwambia baba, wow, sema wow. Kwa maana siku moja tena ataenda wazazi wake wapi? Mbinguni. Ataenda mbinguni na wazazi wake. Sikiliza, safari ya kwenda shule inaendelea. Wao kwenye gari, Luka pamoja na baba. Baba anamwambia Luka, sikia mwanangu mpendwa, lakini kabla ya kwenda mbinguni, kabla ya kwenda wapi? Mbinguni, kuna kitu Mungu anahitaji tufanye. Unahitaji nini? Tufanye. Baba akamuuliza Luka, una Biblia yako? Akasema, baba, ndiyo Biblia yangu ninayo. Swali, una Biblia yako hapo? Watoto mna Biblia zenu hapo? Zipo kule kwenye kiti. Baba akamwambia Luka, fungua Biblia yako. Kitabu cha Matendo 1 sura ya fungu la 8. Matendo 1 fungu la ngapi? La 8. Biblia inasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu roho gani? Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mashahidi wa nani? Mashahidi wa Mungu kuanzia Yerusalemu. Sema Yerusalemu. Uyahudi, Samaria, hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo Luka akasoma fungu lile, baba akamwambia, kabla ya kwenda mbinguni, Roho Mtakatifu atakaa juu ya nani? Juu yetu. Atakaa juu ya nani? Yetu. Akishakaa juu yetu, tutakuwa mashahidi wa Mungu kila mahali. Kwa mashahidi wa Mungu ni kufanya nini basi? Kuambia wengine habari za upendo wa nani? Wa Yesu. Habari za upendo wa nani? Wa Yesu. Watoto wazuri, Mungu anataka tuambie wengine habari za upendo wa nani? Wa Yesu. Huko shuleni tuambie wengine habari za upendo wa nani? Wa Yesu. Luka akiwa pale kwenye gari ameketi, akamwambia baba yake, baba, baba, natamani kuwa mchungaji. Natamani kuwa nani? Mchungaji. Baba akatokwa na machozi ya furaha. Akamwambia, mwanangu, umetamani jambo jema. Umetamani jambo gani? Jambo jema. Nitakuombea uwe mchungaji. Lakini pia Luka akamwambia baba yake, baba, kabla sijawa mchungaji, natamani kuwa na afya njema na kutunza afya yangu kama Yohana. Baba akamwahidi kuwa mimi pamoja na mama tutashirikiana kuitunza afya yako. Luka akafika shuleni, baba akamkumbatia, akambusu kwenye paji la uso. Luka akaenda darasani. Darasani ana Biblia yake. Katika mapumziko akaifungua Biblia yake, akamwambia mwanafunzi mwenzie, je, ungetamani tushare pamoja neno la Mungu? Yule mwanafunzi akamwambia, bila shaka tunaweza kushare na nani? Neno la Mungu. Luka, Roho Mtakatifu akawa juu yake tayari, akaanza kuwafundisha wengine neno la nini? Neno la Mungu. Watoto wazuri, watoto wadogo. Wangapi wanajifunza neno la Mungu pamoja na wenzao shuleni? Nani anajifunza neno la Mungu pamoja na mwenzie shuleni? Sikiliza, Mungu kabla ya kwenda mbinguni tena na Musa, Paulo, Yesu na Daudi, anataka kwanza tushare neno la Mungu pamoja na watu wengine tunapokuwa shuleni. Hivyo ninawaombea katika ibada ya siku ya leo kuwa Mungu akawasaidie ili Roho Mtakatifu akamwagwe ndani yenu kwa wingi, nanyi muwe mashahidi wa Yesu nyumbani mnapoishi, Uyahudi, pale kwa majirani, hata Samaria huko mbali ambako watu wote hawamfahamu Kristo.
Nani ombi lake katika ibada ya siku ya leo? Anaambia Mungu, nipe nguvu ya Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya Roho Mtakatifu ili nikawafundishe wengine habari za upendo wako katika maisha yetu. Kama ni ombi lako, punga mkono hivi, punga mkono hivi. Yes. Pastor Wadiel, watoto hawa wanatamani nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yao ili wakashare habari njema pamoja na watu wengine huko mashuleni. Ninaomba waombee katika ibada ya siku ya leo ili Roho Mtakatifu akamwagwe kwao kwa nguvu, wakawe mashahidi wa Kristo. Mungu awabariki watu wazuri. Orel na Luka alikuwa anaota. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa mbinguni, sawa eh? Watoto, hakuna aliyekuwa mbinguni, sawa eh? Bali Luka alikuwa anaota. Luka sema nini? Alikuwa anaota. Lakini mbinguni ni hakika. Mbinguni ni nini? Hakika. Siku moja tutaenda mara baada ya kazi kuisha hapa duniani. Mungu awabariki. Karibuni tena siku nyingine kwenye siku 10 za maombi au katika majuma mengine ya uamsho, tujifunze habari za Kristo Mwokozi wetu. Pastor Wadieli, karibu tubariki kwa ombi.
Basi watoto tuombe. Baba na Mungu wetu rafiki, ahadi yako ni ile ile tena katika majira haya kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu. Upendo wako kwetu watoto ni mkubwa mno, maana unatujali na unatupenda sana. Asante kwa sababu ya somo zuri ambalo tumelipata kutoka kwa mtumishi wako Mwinjilisti Francis, jina lako litukuzwe sana. Tumelipokea vyema namna ambavyo Bwana unavyotamani tukaifanya kazi yako kwa ujazo pia wa Roho Mtakatifu. Kwa pamoja na watoto hawa tushikilie, tupatie makuzi mema, tuwezeshe kupitia masomo haya kila itwapo leo tukakue katika hekima na kimo, tukupendeza Mungu pamoja na wanadamu pia. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, maana tumeomba hili ni katika jina lake Yesu. Amen.